Unajua we Kenyans hatutakangi ukweli. Sisi saa zingine we are going overboard and we feel like the president ametupatia freedom sana, of which hatufai kuiextend kwa mipaka. Number one, what was Boniface Mwangi going to do kwa hiyo nini Tanzania? Hao ni watu, hao ni philanderers. Those are dimwits and halfwits wenye walilipwa so that waende tu huko kuleta fracas. They should stay in their country. This is our country and they should also know that that is Tanzania. Kila mtu abaki hapa Kenya, tufanye ujinga zetu hapa Kenya, and they should also know that whatever was happening, that is political. Yes. Kama hapa Kenya kuna bandits zinapigana huko, mbona hawajaipeleka hata chakula Turkana? What were they going to do in Tanzania? Like kitu yenye iliwapeleka huko, is it better than kusaidia wetu wenye waka? How many orphanages do we have in Kenya? Like hakuna anything they could have done. Like hao ma activist, si kuna watu wetu wengine wenye walishikwa maandamano yenye bado wako huko kwa cell? Have they done something? So they want to behave like they are holier than thou. Kenya haina shida yote, so they wanaenda kusolve ya Tanzania, wanaenda kupigania Tanzania. That is stupidity of the highest order. So I'm concurring. In fact, President Ruto should arrest those people with immediate effect. Wakishadeportiwa hapa ndani, wakuwe arrested, wafungwe even for 5 years because that is nonsense. Unaendaje Tanzania kuleta problem?
Unajisikiza kweli ukisema hivi?
Najisikiza na ninajiamini, najiamini sana. Unaendaje Tanzania kuleta shida? Walikuwa wanafanya Martha Karua alikuwa anafanya nini? Martha Karua ameshindwa.
She's a lawyer.
Miaka nenda miaka so what? Mbona haja defend hao watu wetu wenye wamefungwa hapa? Mbona waja defend, yani mbona waja defend watu wengi? We have a lot of people wenye politicians wamekanyagianga shingo. Mbona wajatetea hao? So hii yao imewashinda, ile ya Tanzania ndio wangeenda kupigana nayo wawezane. Wapatie Mama Samia Suluhu, I don't know, Hassan time afanye maneno yake, apigania watu wa Tanzania. Wao they just back out. Wao wa nini tu wajipatie shughuli.
But you've mentioned of kina Boniface being paid to go to Tanzania kuleta vurugu. Maybe who do you think paid them?